Haya ni mapokezi ya naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro akiwasili katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma tayari kwa kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Songea mjini. Na hapa anawasili katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa manispaa ya Songea Bitina Sekambo kuchukua fomu ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Mara baada ya kukamilisha zoezi la uchukuaji wa fomu, mapokezi yanaendelea mpaka katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea, na hapa Dr. Ndumbaro anawashukuru waliojitokeza huku akiwasisitiza wananchi kujitokeza katika kampeni na kupiga kura.
Naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuweza kukusanyika toka uwanja wa ndege, tumefika CCM wilaya, tumekwenda kwa mkurugenzi na tumechukua fomu. Lakini niwashukuru zaidi kwa imani kubwa na heshima kubwa ambayo mmenipa mimi kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Songea mjini. Lakini kuchukua hizi fomu leo na sisi kushangilia na kupendeza hivi haitasaidia kama hatutafanya kazi ya ziada siku 63 za kampeni ya uchaguzi. Tunaanza kampeni tarehe 26 mwezi wa 8, tunamaliza tarehe 27 mwezi wa 10. Katika kampeni hizi mkakati ni mmoja tu: diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, rais wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Na falsafa ni ile ile, CCM kwanza, Songea kwanza.
Hamisi Abdalla Ali ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea. Anasema mchakato wa kutafuta mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi umekamilika, kilichobaki ni kuhakikisha ushindi wa chama.
Ameingizwa kwenye matanuri akiwa jiwe, amepondwa, amechakatwa, ametoka upande wa pili akiwa dhahabu. Wagombea walikuwa 30 na kidogo, na juzi tumeona kamati kuu ikisema mlichotuletea kutoka Songea ndicho kinachofaa kwenda kwenye kampeni. Wale wengine wote walioachwa sio kwamba walikuwa hawafai, ni watu safi kutoka CCM, lakini kila jambo lina wakati wake. Maana mahala penye njaa wanatakiwa watu wapelekewe nini? Wewe unapeleka beti za redio, watakuelewa?
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment. Usisahau kutufollow sisi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV, bila kusahau kunifollow mimi official Shehana_ watoka zamani katika Instagram.